The government of Nairobi County is a scam. I fail to understand. Even just a common MCA, MCA ambaye anaishi hapa nyuma, tunamuona mara moja kwa mwezi kama period ya wanawake. Stupid. That should not happen. You are common mwananchi. Kwa majina jinsi mnavyojua naitwa Randere, meaning slim. Ni jambo la kusikitisha sana ya kwamba taifa kama Kenya ambayo imejiandaa na iko na wizara ambayo inahusika na mambo ya maji pamoja na yale majanga tunaona. Tena serikali ambayo katika bajeti yake wametenga pesa ya kupambana na yale majangwa kama mafuriko ambayo tunaona katika taifa letu. Ni jambo la aibu, ni jambo la kukera, ni jambo la kusikitisha ya kwamba kile kikuu ambacho viongozi wetu wa Kenya wanaweza fanya ni kutembelea wale watu ambayo wameathirika, kuwaambia pole na kisha mwishowe kuwapa unga paketi moja, kuwapa na blanketi pamoja na mattress ambazo ni very low quality. Swali langu kwako wewe kiongozi ambaye unagawa unga, mjane huyu ama mtu huyu ama mwathiriwa huyu, sufuria zake, gesi pamoja na viti, kila kitu ilisombwa na maji. Hii unga anaenda kupikia kwa nyumba yako? Hii unga ambayo unampea anaenda kupikia kwenyu? Hiyo ndiyo swali kuu ambayo tunawauliza. Muko kipaji umbele. Juzi niliona viongozi wamekuja hapa chini ya kwamba wale watu wameathirika jana wanapewa vyakula hapa. Je, umempa mtu unga kilo 1 ama kilo 2? Swali, anaenda kuikula siku ngapi? Na je, anaenda kuipika wapi? Gasi ilienda, sufuria ilienda, hana nyumba, nyumba yenyewe imesombwa. Je, ushahakikisha kwamba mtu huyu usalama wake uko wapi? Acheni kutubeba ndogo, viongozi wa Kenya. Acheni kutubeba. Si lazima tuwaone, si lazima tuwaone mahala wahusika, walionusurika wako. Kile kikubwa ambayo tumeona ni nyinyi kuchukua ndege kusafiri mpaka kule watu. Kwa mfano Mai Mahiu, nimeona nyinyi mumeenda kule Mai Mahiu na kuna kikubwa mumekifanya. We don't want, your presence is not important. Please stay in your offices the way you do stay daily. Kaeni huko mkunywe chai. It is more or less coming there pretending, shedding crocodile tears for no good reason. Munatukera, munatukera na munaudhi. Nilisikia affordable housing project inaendelea. Bwana Rais, ni watu wangapi ambayo manyumba yao ilisombwa? Chukua hata wachache wapeleke kule kwa affordable housing. Useme ya kwamba nyumba hizi tulijenga na pesa ya serikali, these ones are already complete. Please, these 1000 family holds can start staying here so that hiyo madhara ambayo inasombwa na maji pia muanze kureclaim, muifanyie proper planning, pia mujenge huko proper housing hiyo yenyu. Kenya is a scam. The government of Kenya is a scam. The government of Nairobi County is a scam. I fail to understand. Even just a common MCA, MCA ambaye anaishi hapa nyuma, tunamuona mara moja kwa mwezi kama period ya wanawake. Stupid. That should not happen. You are common mwananchi kama sisi. Kuja hapa wananchi ambayo wanaathirika wawaone ili wajue ni mbinu gani mnafasi. Ni jambo la kusikitisha kwamba unakuja unaona mtu kwa kweli nyumba yake imejaa maji, unaona mtu kwa kweli hana pali pa kwenda, alafu unamwacha pale pale kwa uwanja, na kile ambacho unampa ni unga pakiti moja na mafuta gorogoro mbili. Stupid. How are you thinking? Hamuna utu. Hamuna utu viongozi wa Kenya. Hamna utu hata lisali moja. And the government of Kenya is very confused. Look even how they are postponing school opening. Mtu anaamuka saa 8 usiku akiwa kwa nyumba yake na bibi yake, we are postponed school opening till further notice. Tena siku 2 rais anakuja kwa taifa, oh, hiyo mambo ya shule tumehairisha mpaka kwa. What sort of government is this? Why are you not well organized? Sinadhani serikali iko na mkono mrefu. Hiyo mkono nani alikata? Hiyo mkono ya serikali refu nani alikata? Mbona inakuwa fupi? Mkono ya serikali refu inapaswa kuonekana katika kila sekta.
Tafadhali, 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 tunaomba na tena tunasema ni haki ya serikali kuwalinda wananchi, lakini kile ambacho tunaona ni kejeli kwa wananchi waathiriwa, kwa sababu rais anakuja ama naibu wa rais anakuja ama mbunge fulani anakuja akibebwa ndani ya V8. Saa hiyo gari ya common mwananchi Vitz inasombwa na hii mtaro ya hapa. Yeye amekuja na V8 four wheel drive ama anakuja na helikopta, ati anakuja kuona waathiriwa. Mulikuwa wapi wakati poor planning inafanyika? Hauna hata aibu, unakuja na unga kwamba unaenda kupea mwathiriwa. Shame on you. Shame on you, our leaders. Shame on you. Shame on you again and again. Hatutaki unga, tunataka wale waathiriwa wapewe makazi mapya kwa sababu tunaamini serikali ina uwezo huo. Asanteni sana.